Hii ni Ayo TV na kwa siku ya leo tumekuja katika eneo la Kimara Stopover, na sababu ya kuja katika eneo hili ni kujionea waathirika au wahanga wa eneo hili ambao wamepitiwa na bomoa bomoa. Unaambiwa ni takribani wiki mbili sasa tangu bomoa bomoa waanze katika maeneo haya ya Kimara, na takribani nyumba zaidi ya 200 zimeshabomolewa hadi sasa, na bomoa bomoa bado wanaendelea kubomoa kwa maeneo mengine ya Kimara na maeneo mengine ya Mbezi hadi Kiluvya.
Mimi naitwa Foibe Ephraim Bateli Kavishe, ni mzaliwa wa Moshi vijijini. Nilikuja Dar es Salaam toka mwaka 1987. Toka mwaka huo nilikuwa naishi hapa hapa eneo la Stopover, na nilibahatika kupata mtoto wangu wa kwanza mwaka 1990 nikiwa naishi hapa hapa. Kipindi chote nimekaa hapa miaka yote, tulibahatika kuendeleza hapa, tukajenga nyumba, tukawa mpaka na nyumba za wapangaji miaka hiyo yote. Ilivyofika tarehe 4 mwezi wa 5 tukaletewa barua notice tubomoe nyumba zetu wenyewe kwa mikono yetu kwa siku 30. 2017 ndio tulivyopata hiyo barua. Tukaona kwa nini tumeletewa barua wakati tunaishi kihalali? Kwa sababu hapa tuna hati miliki ya toka mwaka 1989. Tukaenda mahakamani, tukaamua kufuatilia mahakamani. Tulivyoenda mahakamani kule wakawa wanatupiga tarehe, piga tarehe mpaka tarehe 16, wakasema tutasikilizwa tarehe 30. Tukiwa tunasubiria tarehe 30, tukashangaa wamekuja kutubomolea nyumba zetu zote, ziko 5 hapa Stopover, nyumba zote zimevunjwa vunjwa na vitu vikiwa ndani ya nyumba. Yaani hapa mnavyoniona niko hapa, sina mahali pa kwenda. Tulitegemea hapa hapa, nilizaliwa watoto wangu wote hapa hapa, ndo niko hapa nje, vitu vyote vimevunjwa vunjwa ndani ya nyumba. Na tuliwasi tukaambiwa, jamani, tulipewa zuio, tusubirini mpaka tarehe 30. Wakasema sisi tunaangalia tu X, tunafuata X, hatufuati maandishi ya mtu yeyote, tunafuata X tulizoweka, tunabomoa. Wakaja wakavunja vunja, wakachanganya changanya, hakuna cha meza, hakuna cha nini, kila kitu ndani kikavunjiwa. Sasa mimi ndo hapo najiuliza, je, kweli nchi hii inafuata sheria? Na kama ilingekuwa inafuata sheria, wangetusikiliza sisi wananchi, kwa sababu sisi hata wakimbizi wanasikilizwa jamani. Sisi ni wananchi wa Tanzania. Inakuwaje tunatendewa mambo kama haya kama wavamizi? Na kama sisi ni wavamizi, tumepataje hati miliki yenye ramani na iko halali kabisa? Na tungekuwa wavamizi tungeendelezaje tujenge mpaka nyumba 5, nyumba 1 2 3 4 5? Nasikitika kweli, roho inaumia. Sijapata kuona kitu kama hiki. Kama kweli kuna sheria, kwa nini hakutii sheria ya mahakama? Ina maana mahakama ilitudanganya sisi ili tuache vitu vyetu ndani ili waje watuvunjie huko. Mimi nitalalaje nje? Na umri huu niliofikia mimi mwaka na miaka 52 jamani, naumwa miguu, naumwa migongo, kazi tena siwezi. Leo hii wanatuweka nje, mimi nilale nje kwa nini? Nimekosa nini kwa Mwenyezi Mungu jamani? Hatujawahi kulipwa. Na niko hapa toka 1987 kusema kweli hatujawahi kulipwa. Wala hatujawahi kupata barua yoyote ya lalamiko kwamba nini. Na kama wana kumbukumbu hizo kwenye hii eneo letu washaleta barua kama hiyo watuambie. Hatujawahi kulipwa hata shilingi moja. Kwa mara ya kwanza ndo niliona ile notice. Mimi nikashangaa, nyumba zimekuja zimewekwa X. Nikasema inakuwaje? Kama ndio hivyo mbona tulipewa hati? Na kwa nini nyumba zetu ziwekwe X? Nikasema mimi mwenyewe nikajisemea, nikasema jamani, hii nyumba kama hii tuna hati miliki. Ina maana hata kisheria hata walivyoweka X ni makosa, ni usumbufu. Nilijiwekea swali, kwa nini wanatuwekea X, tuna makosa gani? Na walivyokuja tuliwaambia jamani, sisi tuna hati miliki hii hapa. Wakasema sisi tunaangalia X mama. Tena hawaongei. Hawataki mtu ushike hata simu hata ufanye hivi. Jamani, nasikitika sana. Serikali jamani, naomba itutendee haki tu. Ituangalie sisi. TANROADS ndo wanakuja. TANROADS ndo wanakuja wanasema sisi bwana tunafanya kazi, tumetuma tufanye kazi, tunafanya kazi. Mama, kama una hati miliki utalipwa, ila sisi tunafanya kazi, tumetuma tufanye hivyo, tunafanya hivyo jamani. Tuacheni, mbona mimi jana nilalamika nikasema jamani, nikaongea nikasema jamani, tuacheni basi tutoe vitu vyetu kama mnavunja. Akasema mama, Kaa pembeni, toka. Tunakwambia mama toka hapa. Wakaja wakavunja, lingine linavunja huko, lingine linavunja huko, viringisha kila kitu.
Athari tulioipata sasa hivi, TANROADS walikuja katupa notice mwezi wa tano tarehe mwezi wa tano tarehe 2, tarehe 2 mwezi wa tano. Yeah. Katupa notice ya mwezi mmoja, na wakati kesi ilikuwa inaendelea mahakamani tukapata stop order, lakini hawakujali stop order, wakaja wakatubomolea. Turugia, kuna makaburi ya wazee wangu pale tangu 2087 imezikwa mpaka leo hii karibu miaka 40 hiyo. Unaona? Hatuna pa kwenda, na ndo tuko hapa, ndo tunalala hapa hapa, tunashinda hapa hapa, unaona. Hicho tuna majonzi makubwa. Tuna majonzi makubwa sana. Hiyo tunamtupia mwenyewe rais kwa huruma yake, atuangalie kwa jicho la huruma. Hiyo ofisa wa TANROADS ndo wanaofanya hiyo, na ukijaribu kwenda kwa waziri wa ujenzi na ardhi, anakuambia mchakato wote uko mahakamani, tunaiachia mahakama. Lakini ukienda kwa ofisa wa TANROADS mkuu anakuambia jambo liko mahakamani, tunaiachia, lakini uharibifu unafanyika kila siku.
Janga majanga jamani, tunakuwa kama vile wakimbizi tumetoka Rwanda, watu tumezaliwa hapa hapa, baba zetu hapa, mama zetu hapa. Stopover ilikuwa hii poli kabisa, kulikuwa kunaitwa Miembe Saba hapa. Hata yeye mwenyewe mheshimiwa alikuwa bado hajazaliwa. Kuja kututesa kiasi kama hiki kweli? Kuja tunalala nje, tuna watoto kama hivi, tunaumbwa na mbu. Ye mwenzetu analala huku kwenye chandarua. Kweli hii ni haki? Wote ni binadamu jamani, atuonee huruma. Atupe basi hata shilingi 2-3 twende shamba. Sisi hatukatai maendeleo, tumetoka shamba, hatukuzaliwa mjini sisi. Huku tumekuja na wazee wetu, tunateseka kinga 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 kinda kinda kinda. Manake nini jamani, anatufanya hivi eh? Sio vizuri, sio binadamu. Mwambieni jamani, ndugu yenu Atuonee huruma, atupe kidogo chetu tuondoke, turudi kwetu shamba.
Hapa ulifika mwaka gani? Na ili eneo hili labda mliwezaje kulipata?
Eneo hili sisi nimeingia mimi na wazee wangu, mimi bado mdogo nasoma, mimi nimesoma mkoloni, sikusoma wakati wa Nyerere. Nyerere anapata uhuru, mimi nishamaliza shule. Mwacheni ndugu yenu jamani, kwa nini anatunyanyasa namna hii eh? Tunakuwa kama tunatoka Burundi, hata Burundi wakimbizi wanahifadhiwa, sisi wenye nchi hatuhifadhiwi. Maana yake nini eh? Wakimbizi wote wanachukuliwa wanawekwa kwenye makambi. Sisi kwa nini basi angetuchukua akatuweka na sisi kwenye makambi? Wewe una mtoto malaika huyu eh? Malaika hao tena na wengine wako kule tumewaweka. Hakuna mtu anayekataa maendeleo, lakini maendeleo ya namna hii sio hivi. Hata huyu aliyepigania uhuru naye hakutufanya kama hivi.
Yaani moyoni mwangu na uchungu kiasi cha kwamba mimi sijajenga nyumba, lakini mimi nimekuwa hapa yani na ufahamu wangu toka mwaka 1991 na mwaka mmoja. Nimesoma primary, naenda narudi Songea, narudi hapa hapa. Nimeenda Kampala Uganda, nimesoma sekondari, nimerudi niko hapa hapa mpaka leo ina miaka 27. Imagine ni miaka mingapi mpaka sasa hivi. Tumeenda mahakamani, mahakamani mtetezi wetu, lakini tunashangaa kama TANROADS wameshindwa kufuata mahakama inavyosema. Watu walikuwa na hiyo nini stop order kuzuia kuvunja kwa sababu nini sakata liko mahakamani, lakini serikali imeshindwa kutusaidia. Hata yeye Mheshimiwa Rais alisema ni baba wa wanyonge. Kuna wazee hapa, kuna watoto, tunalala kama tuko kama wakimbizi. Adhifu hatujazaliwa Tanzania, sisi ni wakimbizi. Yaani hai make sense. Tunasema Tanzania ni nchi yenye amani. Tuna amani, sisi tunalala nje kama madigidigi jamani. Ona giza limetanda, tumekatiwa umeme, tumekatiwa maji, tupo tupo tu. Tukienda makazini hapo uchukue moto, pasi ya mkaa una, utafute suki bakuli unyooshe uende. Meenda makazini watu wachafu, mashuleni wanafunzi watoto wachafu, malaria, homa tunapata. Mnasema Tanzania bila malaria inawezekana. Bila malaria inawezekana, tunalala nje kwenye mbu jamani. Usiku sasa hivi kiza, watu wanaweza kabakwa, kuna mabinti hapa. Watu wanalala nje, kuna wazee, kuna wezi, kuna vibaka wamekuja wamebomoa. Na wenyewe wamesema wataendelea kubomoa na wanazidi kutukomesha, wanabomoa, wanabomoa.
Yaani kwa kweli kama wewe Mheshimiwa Rais ni mtetezi wa wanyonge, utusikie. Tunajua ndio yani wewe ni na mambo yako ni kukuza nchi, uchumi sio viwanda sio na nini. Hatukatai, lakini basi at least utoe kitu ambacho kinaweza kusupport wananchi wako. Kama ni baba wa wanyonge na mtetezi wa wajane, basi yani fanya kazi yako. Yaani kwa kweli yani ni hayo ndugu, yani tunaumia, yani wazee wanaumia, wazazi wanaumia, watu wanatawanyika, yani wanaishi kama wakimbizi. Hii sio Tanzania. Yaani kama sisi wa Tanzania tujue sisi wa Tanzania. Kama hata kama mtu tunajua uwezo kulipa fidia ya mtu ambaye amejenga nyumba yake. Sawa, tubomoa, tunaenda wapi? Twende shamba, twende vijijini, tunafikia kwa nani? Kijijini unaenda kufikia unalima nini? Una maji maji hapa, vitu vyako unavisafirishaje? Watoto wanasoma, eh? Watu tunaishije jamani? Kwa kweli inaumiza sana, inaumiza sana. Yaani haya maisha ni yanapita, sisi ni wanadamu, lakini yani inauma sana kusema kweli. Kama hivyo tuna watoto, watoto tunawapeleka wapi? Tuna wadogo zetu wanasoma, tunawapa nini? Tunaishi wapi? Basi nikajiuze nipate pa kujistiri. Yaani kwa kweli yani hali inaumiza kwa kweli. Yaani hali inaumiza. Wewe Mheshimiwa Rais, mimi nilifikiri ya kwamba angekuja hata siku moja basi, hata tamko atoe tamko wote atamke kuhusu Kimara. Jamani basi hata kuna mashamba huko, chukueni mabati yenu mnaobomolewa hayo, bomoeni mkajenge huko vibanda mkae. Huko tunaishi sisi sasa wafungwa tuko sijui wapi huko. Bora wafungwa wenyewe wanalala chini huko kidogo, wanakula gari na maharage, afadhali huko sisi hapa. Yaani wakimbizi si wakimbizi tunalala hata kwa kweli yani hali inasikitisha sana. Yaani inasikitisha sana kaka. Yaani ndugu mtangazaji, yaani tunaomba kwa kweli Mungu huyu, yaani sisi sio wanyama, sisi ni binadamu. Yeye ni mwanadamu na ana moyo, yaani atusikie na atusaidie.
Kama ambavyo mmewasikia baadhi ya waathirika wa eneo hili la Kimara Stopover wamezungumza mambo mbalimbali kuhusu bomoa bomoa hii ambavyo imewapitia na jinsi gani maisha yao yanavyoendelea hapa. Kwa habari nyingine na story nyingine unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia kwa kutembelea ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo na katika website yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.